Asante MROPOKAJI.
Pole mzee wa mishangazi. Yaani watu wengine bana kuharibiana siku. Kwani si kweli mzee wa mishangazi yule inakuwaje mimi aniite mimi mropokaji? Yaani watu wengine kuharibiana siku. Ndiye niendelee na kazi zangu mimi.
Hey, jamani, umbea jamani. Yule mkaka sio nitampata wapi jamani? Yaani nachanganyikiwa mimi. Umbea umenikaa hapa. Yaani sielewi nitafanyaje jamani. Si yuko huku, si yuko huku, hata sielewi. Mwenyezi Mungu nisaidie hili lililokuwa huku. Jamani mkaka si yuko wapi? Odi.
Karibu.
Yaani kakaangu hapa nimekuja yani na shida.
Hapo.
Yaani basi sielewi kakaangu, yaani sijui niko wapi.
Kwani kuna shida gani?
Kuna shida.
Kuna
Yaani kuna issue hiyo, issue tuliongea vizuri sasa simuoni na mimi kwa kiroporopoko changu si kama nitakaa tu na hiki kitu.
Kwa sababu siku kujua hiyo issue au sio?
Yaani haikuhusu, yaani weka pembeni hapa, hii hapa ni yangu mwenyewe. Si nitamkuta kuna poenda.
Huko lazima utamkuta, huwezi kumkosa huko.
Kimdomo kimdomo hiki.
Kimkosa kwenye table hapo kwa chinga pale kwenye viazi viazi lazima mkute pale.
Kakaangu kweli huku nikienda tu yaani
Lazima mkute. Wewe pita tu. Au nikwambie lift hapo ya boda boda uende.
sawa. Amna kakaangu, haya asanteni, mimi naenda.
Basi poa. Oje sina tena. Nataka movie gani mwanangu? Ngushie nini hapo?
Ya, vipi hapo mwanangu? Yule mdada ana shida gani? Mbona kaja ai?
Ah, sijajua, labda anacheza vikoba huko kwenye masuala ya vikoba vikoba. Si unajua watu wengine wanacheza vikoba afu hawalipi. Si unajua? Sijajua lakini
Ah, yani kaja, yani hata kukaa hajakaa, maswali kibao.
chana, hiyo si unaona uko juu juu, ngoja ngushie movie zako tukaangalie mwanangu.
Pia bwana mimi hapo.
Sipata kasi au nini?
Kama jana mwenyewe tu unajua.
Poa. Poa, haina noma.
Mimi nashukuru Mungu.
Habari za nyumbani?
Bwana Mungu ni mwema.
Eh, nashukuru alhamdulillah.
Vipi balozi wangu? Ehe.
Sisi tunamshukuru Mungu.
Ndio.
Mwenyezi Mungu bwana, kwa kweli kila siku ni mwema.
Bwana balozi wangu Chinga na mjumbe wangu Sekulu, mi bwana, kuna shida ambayo ilikuwa imenileta hapa, inanifanya mi kichwa changu naona kabisa hakikai sawa, na hiyo ndo imefanya mpaka mimi nimefunga safari yangu nikaona nije hapa kwa viongozi wangu, na bahati nzuri namshukuru Mwenyezi Mungu nimekukuta balozi na mjumbe na nimefurahi kweli kweli. Hata kama nimewakuta kwenye kikao chenu na mmeahirisha kikao chenu mkaona mnisikilize mimi, kikweli kabisa hii hapa imenipa moyo kwamba jambo langu litasikilizwa na litafanyiwa kazi. Mimi nisiongee sana, mi jambo langu bwana balozi, mimi linalonisumbua mimi ni kuhusu familia yangu. Kama unavyojua mama na baba walituacha sisi tukiwa wadogo, nikabakia mimi kakao mkubwa kama kichwa cha familia. Si kwenye familia tupo saba na mimi ndo wa kwanza. Kwa hiyo sasa kuna vitu havijakaa sawa, naona kabisa kila nikijaribu kusolve havikai sawa. Yaani naona hili linatoka hili linaingia hili. Sasa nilikuwa najiuliza shida ni nini? Na mimi nikijiangalia kwenye profile yangu mimi sioni makando kando.
Ambao anaweza akafanya yani au yaliyosababisha mimi mpaka nimefikia yani stage hii hapa, yani wasinisikilize, yani imenifanya mpaka mimi yani kichwa changu yani kime yani kila siku ni moto tu moto. Sasa kwa sababu nikifikiria mimi sivuti, sinywi pombe wala yani si wa starehe wala vitu haramu haramu situmii. Lakini nikifikiria kitu kimoja tu ndo ambacho hicho labda nahisi hicho ndo kinacho ni yani nahisi yani kama wamekichukulia kama ndo tatizo. Mi bwana, tukiachana na masuala ya hizo starehe zingine hizo, mimi bwana, kuna sehemu nimeegemea bwana balozi. Hiyo sehemu hiyo siku hizi wanaita wao ni mshangazi. Kwa hiyo hapo nahisi ndo labda wadogo zangu ndo wameshindwa kuniheshimu kisa hilo tu, lakini kwangu mimi sikuchukulia kama ni shida wala tatizo. Umeona? Sasa hilo limenifanya mi kweli nimeshindwa kuvumilia, yaani kila siku ni mawazo, yaani linaingia hili linatoka hili. Familia yangu ni ya moto kama unavyojua tena, ukishakuwa wa kwanza afu wadogo zako hawakusikilizi, kila unachofanya hakiendi. Mwisho wa siku nikaona mimi nije hapa.
Sawa, nimekusikiliza kijana, nashukuru, na bahati nzuri umetukuta tupo kwenye kikao. Kwa hiyo shida yako nimeisikia na ni kweli ina mashiko, ina mashiko kwelikweli. Na mshukuru Mwenyezi Mungu aliyokuongoza kuja kwa balozi ama kwa mzee wako, basi huyo ameliona na amekunyanyua ili uje kwa balozi na umekuja kwa wakati. Nashukuru kuja kwako. Sasa mimi nikuombe ndugu yangu, mjukuu wangu, kijana wangu, nataka nikushauri kuanzia leo alipokunyanyua Mwenyezi Mungu kaja kwangu, ama kwa balozi ama kwa mzee wako, basi masuala ya mshangazi achana nayo. Mshangazi hafai, mshangazi, muda wa mshangazi we bado haufai kabisa sasa hivi mshangazi. Na ndio maana familia yako unaiona kama inakudharau, inakufanyia vitu ambavyo kama ni mzee hujalizika navyo, kwa sababu wao wanaona kwamba mbona kaka anayafanya yale yale ambayo na sisi tulitegemea kama kaka yetu atuonye. Kijana, ukiachana na mshangazi na mambo mengine ukarudi kwa Mwenyezi Mungu, basi naamini familia haitokutenga na itakusogelea mpaka majirani utaona tu wanabadilika na wengine watakuja kukushauri vizuri. Acha, acha kabisa, mshangazi haifai dunia ya leo. Wapi na wapi mshangazi, ndugu yangu, mjukuu wangu, huko ni kupotea kabisa kabisa. Kama Mungu amekunyanyua ukaja hapa kwa balozi kuja kuomba ushauri kwamba familia mimi naona kama inanitenga, hainielewi na mimi siielewi, na nilitegemea kwamba familia hii basi tuwe pamoja na mimi, basi ujue familia ndio maana unaona kama haielewi kwa sababu ya mshangazi, au unaotegemea wakufanyia wewe mambo mazuri, au waone kama ukiwaonya wanaonyeka, na wao wanafuata hivyo hivyo kwamba mbona kaka mwenyewe, baba mwenyewe, mlezi mwenyewe yuko vile vile tu, sisi nani? Ukiacha hivyo vyote, mimi naamini familia yako utakuwa nayo vizuri.
Wewe kijana unaitwa nani vile? Wewe kijana, nataka nikwambie kitu kimoja. Jamii, wadogo zako wamechokwa na jamii kwa sababu wanazungumziwa mengi, kaka yenu hivi na hivi, kaka yenu kana mishangazi kule, maana yuko na Adija, maana yuko na yule mishangazi. Angalia bwa mdogo, mpaka taarifa zinatufikia sisi viongozi, balozi wangu pale kanipa taarifa. Nakuja mimi hapa kweli, nimekuja kushuhudia, nimefuatilia, nimefanya uchunguzi wangu, nimeona kweli kabisa huyu kijana anachokifanya sio kizuri. Vijana wako, wadogo zako, shangazi zako wamesema kijana wetu kashaharibika, kaka kashaharibika. Sasa mimi kama mimi, ushauri wangu, sisi mpaka tunafikia hapa, jamii kutuchagua kabisa kwamba sisi sasa mimi ni mjumbe wa shina hili, ina maana tayari jamii imeshanikubali.
Wadogo zangu washanikubali, au familia yangu inajulikanika kabisa kwamba hivi mtu fulani yuko sawa sawa. Ndio maana jamii imenichagua mimi kuwa kiongozi wenu. Umeona? Sasa leo hii wewe jamii yako inaanza kukusumbua. Eh? Inapokusumbua hivyo wewe unaona mishangazi maana huku shoto kulia huku na huku, wewe unaona uko sahihi, lakini hauko sahihi. Jamii tayari ishakutenga, ila wewe hujitambui. Sasa naomba sasa hivi mpaka umefika hapa na nakuzungumzia hili jambo kama mwananchi wangu, kijana wangu, badilika. Badilika kabisa. Usije ukaja ukaona kwamba wewe uko sahihi. Badilika, achana na mishangazi. Mishangazi itakuheshimu, utaonekanika kijana mstaarabu, na wao watajitii kwamba kwa nini huyu mtu yuko hivi, na wao heshima zao zitakuja zitapanda kupitia jinsi utakavyojiweka na jamii.
Kuanzia mjumbe na Balozi Chinga, nitoe kwanza shukrani kwa sababu nilichokuwa nakiwaza mimi naona kabisa yani kilikuwa yani ni cha tofauti, na ushauri wenu naona kabisa umeenda kugusa pale pale nilipokuwa napawazia mimi, yani naiona dawa yani inaenda kufanya kazi. Asanteni kwa kunishauri. Mimi binafsi niseme tu kwa moyo wangu wa dhati, mimi nimewasikiliza vizuri wote. Kwa hiyo kilichobakia hapa ni mimi kwenda kubadilika, kwenda kubadilisha sasa familia yangu. Swala la mshangazi, mimi naahidi mbele zenu, serikali yangu, viongozi wangu na walezi wangu tuseme kwa sasa hivi, kwa sababu mimi ndo kama hivyo wazazi kama tulivyosema. Kwa hiyo wenyewe ndo mmebakia sasa, mnaniangalia mimi kwa mtazamo wenu kama viongozi. Kwa hiyo mimi nitaacha hiyo masuala ya mshangazi, sitorudia tena. Naahidi kwenda kuibadilisha familia yangu bwana balozi, sitorudia tena. Na nikitoka hapa naahidi kabisa yani nitaenda kuwaeleza wadogo zangu na mishangazi pia, nitaeleza ukweli, nitawakanya kabisa na kuwapa onyo mimi wasiendelee kunisumbua. Yaani mimi niache madhambi, makosa yote, mimi nirudie kuwa na familia yangu.
Ndugu zangu, sisi tumemaliza ya kwetu. Kijana, tunakutakia kila la heri. Kama umesema ulivyosema kwamba umekusikiliza na utaenda kuyafanyia kazi, basi ni jambo la heri, kwa sababu kwa faida yako, kwa faida yetu, kwa faida ya familia yako. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi kijana, uende salama na ujaribu kuyafikiria na baadaye mengine yanayokuja mbele yetu, kwamba ukitulia basi kuna maana mengine utayapata huko mbele ya safari. Basi inshallah Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi, safari njema.
Na mimi nashukuru balozi, kijana amejitambua, tumemaliza kazi ya kijana huyu.
Ndio,
Kama kweli Mwenyezi Mungu kwa mwitikio huu na amejitambua kwa nafsi zake, basi Mungu akamfanyie baraka, akamsimamie kabisa na hiyo familia, malaika wote wa nyumba ile wakasimame.
ndio, ndio, ndio.
Mungu akufanyie wepesi kijana.
Ya, asanteni jamani. Sasa balozi, mimi nisiwapotezee, muendelee na kikao chenu.
Asante. Asante. Asante baba, inshallah.
Inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia bwana, tutaonana tena.
Haya. Haya. Asante baba. Haya.
Basi mimi naondoka.
Haya, asante.
Haya.
Asante kijana.
Haya.
Bwana mjumbe.
Ndio.
Bwana, sisi tumetoa ushauri. Si ndio bwana?
Bwana.
Ndio kazi yetu ya kutoa ushauri. Mtu akileta hoja zake tunamsikiliza. Kijana amejitambua, tumemshauri vizuri.
Na yule kijana.
Katuacha hapa, katukuta hapa tuko na kikao chetu.
Ndio.
Sisi tukaacha, tumemsikiliza, tumeagana vizuri.
Ndio. Ndio.
Basi inshallah na sisi tukae tuendelee na kikao chetu.
Basi tunashukuru ishara Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi hapa.
Sawa sawa.
Kwa kudra za Mwenyezi Mungu, Mungu atufanyie wepesi na sisi kazi zetu ziende.
Basi sisi tuendelee na kikao chetu.
Kwa sababu vijana tu hawa.
Tuendelee na kikao chetu.
Haya inshallah.
Tuendelee na kikao chetu.
Haya inshallah.
Kijana tumeshamruhusu ameenda.
Haya.
Yaani okote okote
Simama kwanza hapa. Ndio nini? Umeenda kusema nini kule?
Vipi, umeniona nafanya usafi, umekuja hapa unakuja na we
Usafi kwa nyumba gani? Kwa nyumba gani? Angalia mikuni mikuni ovyo ovyo. Nyumba gani hiyo?
tusianze kushiana heshima tafadhali. Nakuheshimu wewe dadangu. Tafadhali nakuheshimu. Umekuja bila salamu cha kwanza. Hapo unanipaukia kama nani?
Mdomo wenu tatizo, familia hii yote wa ovyo ovyo tu.
Kama familia tu ya wewe inakuhusu. Wewe inakuhusu.
Inanihusu kwa sababu kwanza watoto wote hapa midomo amueleweki ovyo ovyo.
Dada, fuatilia ya kwako, ya kwetu ya kuhusu.
Yaani hapa nina hasira. Nina hasira. Yaani nyinyi, hiyo familia yenu wote wa ovyo, mishangazi nyinyi, umbea nyinyi, vigenge kukaa pembeni pembeni kuongea nyinyi, kila kitu nyinyi.
We, kwani familia yetu inakuhusu nini? Eh? Kama mishangazi inakuhusu nini? Tena naomba uishie, nitakupiga mibao. Tena tafadhali dangu nakuheshimu. Tafadhali usinitafute la rohoni, tafadhali. Mambo yetu hayakuhusu kwenye familia yetu. Ushindwe.
Utanipiga mibao? Kwa hiyo unasemaje? Unatakaje? Unaniona unaniweza eh? Subiri sasa nikuonyeshe. Subiri, wewe si mwanamke. Ngojea nikuonyeshe. Njoo sasa, njoo.
Nani mwanamke hapa? Usinaletea ujinga ujinga, njoo nikuonyeshe sasa.
Jamani, jamani, jamani. Hebu ngoja, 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 ngoja.